Haswa msimu huu wa mvua ili kuepuka madhara ya maafa na watu kusombwa na maji kaunti ya Kajiado. Meneja wa manispaa kauntini humo James Saruni ametoa tahadhari hiyo kwani kila msimu wa mvua kaunti ya Kajiado hugonga vichwa vya habari kutokana na wakazi wanaishi maeneo ya mto kusombwa na maji. Vilevile suala la unyakuzi wa ardhi limekuwa tatizo kauntini humo na wakazi wamepewa mamlaka ya kuwa walinzi wa mali ya umma.
Kuna mijengo inaendelea, so ningependa kutoa tahadhari kabisa. Either tukuje uongojee tuje tukutoe ama utolewe na maji, kwa sababu hatuwezi kubali wananchi waumie kwa sababu ya mtu mmoja amekuja kujenga mahali ambapo hapastahili, ile tunaita riparian.
Hapa sisi tulikuwa tunajua zamani tulipokuwa tunakaa hapa, hapa ilikuwa ni mto na huyu amejenga aje hapa? And also there will be accountability between the citizen and the government.
Mtu anajenga nyumba vibaya na siku ile nyumba itaweza kuanguka, anauliza serikali iko wapi? Na yeye hakuuliza serikali iko wapi saa ile alikuwa anajenga. Ni vizuri ukinunua shamba unaweza kujumuisha serikali ikwambie pale pahali pametengewa kwa ujenzi na maendeleo ya aina gani.
The approval of any buildings to be put up has now been delegated to the municipality. So it brings the services closer. And when we marry this with the no objection letters that need to originate from the Residents Association, then it just goes the whole circuit and makes it easy for the residents to be able to align to what the planning is.